Wanaweza asizungumze moja kwa moja hadharani, lakini bado wana nafasi ya kutoa ubingwa, kwa sababu kama watashinda michezo yao yote na watazidiwa alama moja tu na Yanga ambaye amecheza michezo mingi kuliko wao, ina maana sasa mechi ambayo wao watakuja kukutana, mimi naamini watacheza tu mechi ambayo watakutana sasa ndio itaamua nani awe bingwa, kwa sababu sare itampa ubingwa Yanga ama ushindi. Wakati huo Simba atakuwa anatakiwa, yani atatakiwa ibuke na ushindi tu ili aweze kupata ushindi. Focus inaweza kawa ipo, ndio nina uhakika hata wachezaji wa Simba wenyewe watakuwa na hamu zaidi ya kuchukua kombe la shirikisho kuliko hata ligi, kwa sababu ligi unajua watachukua tu, lakini shirikisho inawezekana, ama kombe hili lililo chini ya kafu, umefika fainali leo ukahesabia miaka mingine 20 mpaka 30 uje ufike fainali tena. Ni maisha ya kawaida hayo sana kwenye mpira wetu na kwa maisha ya soka letu ambayo tunaishi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwangu naona ni kitu ambacho Fadlu Davids mwenyewe ili profile yake iwe kubwa zaidi akichukua kombe la shirikisho, amini kuna ofa nyingi zaidi zitakuja kwa upande wake. Yes, yani kwa sababu ni kocha ambaye anajitangaza. Leo hii tunamzungumzia mtu kama Steven Van alikuwa anaitwa Steven Van de Broek.
Van de Broek.
Yes.
Muda huu ameshapanda ligi kuu ya Ubelgiji. Na yeye maisha yake ya kufundisha mpira yalianzia Simba. Kwa hiyo unaona kabisa Fadlu Davids naye anapita njia zile zile. Amekuja Simba msimu wake wa kwanza, yule alipeleka timu makundi, yeye amekuja msimu wake wa kwanza amefika fainali kombe la shirikisho.